Mkurugenzi Mtendaji wa Benki ya Taifa ya Biashara NBC, Theobald Sabi, amesema NBC inaendelea kukuza mshikamano na maelewano katika familia ya jumuiya kupitia ibada ya iftari. Akizungumza wakati wa hafla fupi ya iftari kwa wateja wa NBC wa mkoa wa Dar es Salaam, Sabi amesema benki ya NMB imeamua kufanya tukio hili kwa ajili ya kukuza mshikamano na maelewano katika familia na jumuiya.
Asalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo hii katika futari hii maalum ambayo tumeiandaa kwa ajili yenu nyie wateja wetu na ndugu zetu Waislamu. Kila sifa njema anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa uhai na afya njema jioni ya leo. Kipekee nichukue fursa hii pia kuwakaribisha na kuwashukuru nyote kwa kuitikia wito wa kujumuika pamoja nasi katika futari hii. Lakini pia niwapongeze kwa kushiriki swala ya magharibi. Hongereni na karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuwa ni utamaduni wetu ndani ya benki ya NBC kuandaa futari maalum kwa ajili ya wateja na wadau wetu waliopo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tulivyotoka kuelezwa na Sheikh Mkuu, Ramadhani ni wakati wa kujitafutia thawabu nyingi kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kupitia ibada, ukarimu na upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki, na pia kutoa zaka na sadaka. Lakini pia ni fursa kwa familia na marafiki kuwa pamoja na kukuza mshikamano na maelewano ili kufikia malengo katika familia na katika jamii kwa ujumla. Sisi kama uongozi wa NBC na wafanyakazi wa NBC tunaamini sana kuwa funga ya Ramadhani ni chuo cha mafunzo ili siku zote tuweze kuishi maisha ya ukarimu, uchamungu, ukweli, furaha, upendo na mshikamano. Kama tulivyoambiwa na Sheikh Mkuu, swaumu ya Ramadhani ni ibada na nguzo kubwa katika Uislamu na inamjenga mja kuwa mtiifu, mwenye subira na tabia njema. Hivyo basi, benki ya NBC katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajumuika pamoja na Waislamu wote kupitia ibada hii ya funga na kufuturu pamoja. Tunajitahidi kufuturisha mikoa yote pale tutakavyoweza, na ni jambo ambalo tumedhamiria kuendelea nalo. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wateja wetu, ndugu zangu wageni waalikwa, napenda kumalizia salamu zangu hizi fupi kwa kuhamasisha watu binafsi na taasisi ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia neema kwamba tudumishe utaratibu wa kuwasaidia wengine hususan katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia pamoja na kufuturisha, kama tulivyoelezwa, muhimu zaidi ni kuhakikisha tunajikita katika ibada na kuishi kwa matendo mema.
Ikiwa mtu atajizuia kula na kunywa tu, alafu akaacha viungo vyake vingine vyote viwe huru, macho yake atazame anachotaka, mkono wake ufanye unachotaka, mguu wake uende unapotaka, masikio yake asikilize anachotaka, ukaacha viungo vyote viwe huru, ukajizuia kula na kunywa tu, ukadhani kwamba umefunga, funga yako ni sifuri na hujaelewa maana ya funga. Kwa hiyo tufunge bimaana alkalima, kwa maana ya kuchunga mipaka ya ibada yetu ya saumu. Nishukuru sana benki ya NBC kwa hisani hii, kwa jambo hili jema ambalo imelifanya leo kuwaleta hapa wateja wake mbalimbali ili kufuturu pamoja. Jambo hili ni jambo jema sana. NBC tuendelee, na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki wafanyakazi wote wa NBC Bank na kadhalika viongozi wote na wateja wao kwa ujumla, na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kufanya kazi kwa bidii na weledi, lakini pia atuwezeshe kuishi kwa mujibu wa yale ambayo ayapendayo na kuyaridhia.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mtandao wetu wa kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.